Wizara ya Fedha, Wizara ya Ujenzi, kwanza tukubaliane kwamba uthamini ule uje ufanyiwe uhakiki. Hawa waliovunjiwa nyumba walipe kitu kinachofanana na nyumba, wenye mikarafuu walipe mikarafuu, yani fedha zinazofanana na mikarafuu yao. Kuna minazi. Kwa hivyo uhakiki lazima ufanyike, vinginevyo tutatoa fedha alafu kilio kitakuwa pale pale, maana mwenye nyumba ukimpa 100,000 hujamlipa bado. Kwa hivyo ahadi yangu ndugu wananchi ni kwamba hili tutalisimamia. Nimepewa taarifa kwamba tayari kuna fedha zishatengwa kwa ajili ya kuanza kulipa fidia, lakini kwa utaratibu huu hatutofika, itakuwa tumelipa lakini hatujalipa, maana huwezi kumlipa mtu 100,000 mtu anayedai ni nyumba.
Hii mheshimiwa inaniumiza sana. 100,000 wanasema hatujui kama huyu hawa waliofanya tathmini walikosea au ndio pesa yao waliokusudia kwamba watamlipa, lakini hata kama waseme leo watakamlipa, mheshimiwa, hii si haki. Hii ni uonevu, na sisi wananchi wa Gando tunasema.
Ngumi, rehani yetu sisi ni suala la fidia. Tulifika mpaka tukaapishwa kwa misahafu, mimi na mwakilishi, kwamba je, mtatusaidia kuweza kulipa fidia zetu? Kama ni hivyo sisi tutawapeni, kwa sababu ya ahadi nzito nzito ambazo wengine walikuwa hawafikirii kwamba tunaweza tukazitekeleza. Mojawapo ni hili la fidia.
Kutokana na kupita pale barabara kwenye maeneo ya skuli wakavunja, na hadi leo hakujapata ufafanuzi. Elimu ina madarasa yaliyopo hapo ni kwanza elimu ya maandalizi hadi darasa la 12, lakini ukizingatia maeneo ya skuli hiyo hayaridhishi mheshimiwa, watu wanakaa chini, na ukizingatia kuna mabanda manne yamejengwa na wazee wenye wao, ukizingatia hadi sasa hayajawezekwa.
Kuna majumba ambayo yalirekodiwa kwamba haya majumba yalipwe kutokana na barabara upitaji wake. Majumba hayo ikapita barabara, mengine yakavunjwa, hawapo tena kabisa. Wenyewe mpaka hivi leo ninavyokuambia hawajalipwa.